Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Karibuni sana katika channel yangu ya Hapa Nilipo. Okay, karibuni sana. Asanteni kwa kusubscribe, asanteni kwa kushare na asanteni kwa kulike. Now, it's been a while since nimepost. The last time nimepost ilikuwa October 18. Na sasa hivi hii video itatoka November 19. Najua nimechelewa sana kwa sababu hapo katikati mambo yalikuwa mengi sana, na niye mnajua mambo yamekuwa mengi sana. Lakini naombeni kwanza tusome katika, kama wewe unaamini kitu chochote, yani you just need to pray for that thing. Yani wewe omba tu, kwa sababu it's so heartbreaking vitu vinavyoendelea huko duniani. Unaona? So naombeni tusome. Naomba tu, hapa kwa wale ambao tunasomaga ile Bible kwenye. So nitashare katika Isaiah 25 verse 1 inasema, Lord, tena ni verse ya today's verse of the day. Inasema, Lord, you are my God. I will exalt you and praise your name. For in perfect faithfulness you have done wonderful things, things planned long ago. Yep, naomba tubaki na huo ujumbe. Kila kitu kinachoendelea, kilichotokea, ambacho kinaendelea sasa hivi na kitakachokuja, God knows everything, na Mungu ana mipango yake. Kwa hiyo tumwachie Mungu. Yaani kama Muislamu omba, kama wewe ni Mkristo omba, yani kama wewe uko dhehebu yoyote, just pray. Sasa hivi ni kuomba tu ndio kilichobaki. Anyway, so kwa kusema hivyo vyote, kuna kitu nataka nifanye. So and I want to bring you guys with me. So yani leo nimekuwa tu nikifikiria, ungejua muda wote huu nimekaa nafikiria like, yani kila nikisema okay ni rekodi kitu ni rekodi, nakuwa hata sina hata nguvu ya kusema na rekodi, 'cause it's so much, vitu vinavyoendelea, they just break your heart. So yeah, anyway, let's go. Ngoja niweke hapa. So niko kwenye pantry, nataka ni arrange hii pantry. Mambo yamekuwa mengi, yani nilikuwa nikichukua vitu naweka tu hapa. Yani jamani, nimekuwa stressed. Yani couple weeks since October, mwishoni wa October, I've been so stressed. Unasikia? So mambo ndo yakawa hivi. So nataka ni arrange kila kitu kiende kinapotakiwa kwenda, huku tunapiga story. Tapa story. Yeah, so yeah.
Run through and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer.
So ndo hivyo jamani. Mbona kama ina nani?
Why are we so ashamed to be alive?
Yeah, so ndio hivyo jamani. Jamani, poleni sana kama mtu
Break the chains and our freedom's ours to
amefiwa na ndugu yake, jamani poleni sana.
take.
Yeah, so mi napenda sana ugali. Yani ugali, I think ugali is my favorite food.
We are more than numbers standing in the shade. Going louder, we are all one color, standing in the way. Don't look behind your back.
So much is going on. Yani so much is going on. Kuna mtu alikuwa amenitumia email.
Chase a light when the world is getting darker.
Amesema, dada, naomba utume basi hata video.
I have a dream where love's the only side.
Tutoe mawazo. I know. Because you just sometimes vitu vinakuwa vingi kiasi kwamba unataka tu uangalie kitu ambacho kitatoa yale mawazo, because so much is going on.
So take my hand, join the army of the shadows.
Unajua?
Yani unataka tu kitu ambacho kitakutoa mawazo. You need something. Unajua hata ukiangalia movie, yani hata movie haiendi because you just feel like. Anyway, so ndio hii hapa video naitoa. I hope utaenjoy. I mean, nothing much. Na arrange tu hapa. Kwa sababu nilitakiwa nifanye hivi la long time ago. I don't know. Hii hapa ni chia seeds. Hapa na mchele.
Join the army of the shadows.
Ya, hii mchele hii.
Join the army of the shadows. Join the army of the shadows. Shadows, shadows. Join the army of the shadows. Join the army of the shadows. Going harder. We are more than numbers. Standing in this way. Going louder. We are all one color. Standing in the way.
Jamani, nataka niwape story moja hivi. Kuna video imeenda viral. Kuna huyo mama alikuwa na mtoto wake, na mtoto wake mtu mzima, walikuwa ameenda amepeleka hospitali kujifungua, ila hey, manesi wa huku, manesi wa sio wote, baadhi, si unajua racism bado kuna ile, unajua kuna watu wachache wanakuwaga wana ubinafsi, alafu sorry, kuna watu wachache wanakuwaga wabinafsi, so wanaleta chuki like kazini na vitu vya namna hiyo.
Lang is her doctor.
So nitawekea video hapa muone, imeenda viral vibaya mno. Yaani huyo mwanamke analia, anahitaji msaada, anataka kujifungua. Hey, huyo nesi hana hata habari, yeye bado tu anauliza maswali.
Y'all treat all your patients like this or just the black ones?
Yaani imeenda viral, tumeonea mpaka huruma. Yaani mnakwambia hamna kitu kigumu, hamna kitu kinauma kama watu wengi wa Afrika wana ile nani kwamba ukienda Marekani au ukienda Europe, hospitali zao ziko, hospitali ni kweli ni nzuri, na ukiwa na insurance ndo kabisa it's perfect, ila manesi,
Her due date is the 10th. She got 3 pregnancies, 2 babies at home. Bet y'all listen next time.
yani mimi nakwambia manesi, unajua kuwa nesi ni wito, nesi ni wito, ila naona kuna manesi wengine,
When you found out you was delivering at this hospital, your ass should have changed doctors.
hawana wito kabisa.
Everybody say how they treat people.
Jamani, nimemaliza, nimejitahidi kidogo. Everything is where it's supposed to be. Everywhere looks good. So everywhere is supposed, kila kitu kiko sehemu ambayo inahitajika kuwa. So I tried. Vingine nitamalizia baadaye because I have stuff to do. So yeah, mpaka baadaye. I don't know hii video itaishiaje, but kama hii ndo mwisho. Yep. Don't forget to subscribe, to share and like. Until next video. Bye.